Karibu sana Uhondo TV niweze kukujuza habari mbalimbali ambazo zinajiri hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kwa majirani zetu huko Kenya. Kenya imetangaza kuwa na wagonjwa 246 wa corona baada ya kuthibitishwa watu 12 wapya wameambukizwa virusi vya ugonjwa wa COVID-19. Katika taarifa ya waziri wa afya wa Kenya Mutahi Kagwe, amesema watano kati ya wale walioambukizwa virusi vya corona ni wahudumu wa hoteli na kuongeza kuwa idadi hiyo ilifikiwa baada ya jumla ya sampuli 400 kufanyiwa uchunguzi. Hapo jana Rais Uhuru Kenyatta alitangaza hatua zifuatazo kukabiliana na COVID-19, ambapo alisema Wizara ya Afya na Huduma za Umma zitaanzisha hazina ya kuwasaidia wafanyakazi wa afya wanaokabiliana na mlipuko wa virusi vya corona. Wizara ya Elimu itachukua hatua kuwalinda wanafunzi kutokana na athari mbaya za hatua zilizochukuliwa kukabiliana na COVID-19. Mamlaka ya usambazaji wa tiba nchini Kenya itaondoa masharti ya ununuzi wa vifaa vya kujilinda dhidi ya COVID-19 kwa takriban miezi mitatu ili kuirahisishia kaunti kununua vifaa hivyo. Nyumba za watu wasiojiweza jijini Nairobi zitafaidi kutokana na fedha zilizotengwa na serikali kusaidia familia zisizojiweza. Bunge litapitisha tena mapendekezo ya miswada kuhusu vichocheo vya uchumi ili kuhakikisha msaada unagawanywa kwa njia salama. Mfuko wa hali ya dharura wa kukabiliana na COVID-19, Kenya na mashirika mengine ya usalama yatashiriki kuratibu miradi kama ule wa Adapt a Needy Family, ambapo raia wa Kenya wanasaidiana kipindi hiki cha janga kuhakikisha hatua zinachukuliwa bila kufuata urasimu. Afisa yeyote wa polisi atakayekiuka sheria wakati anatekeleza hatua za kukabiliana na usambaaji wa virusi atakabiliwa na mkono wa sheria. Kenya imepokea takriban vifaa 40,000 vya kupima Jumatano, ikiwa ni katika kuimarisha hatua za kuimarisha uwezo wa kupima watu, kutengwa walioathirika na kutibu. Wizara ya Afya imetangaza Jumatano kwamba nchi hiyo imepokea vifaa vya kupima mfumo wa vijiti 18,900, vifaa vya kuwekea vipimo 18,912, sare na vifaa vya kujikinga kwa wahudumu wa afya 3,790, vipima joto vya kushikiliwa, gloves na mashine za kupima kutoka kwa mfanyabiashara wa kundi la Alibaba Jack Ma. Waziri amesema Kenya pia ilikuwa imepokea shehena ya gloves, vifaa vya kujikinga kwenye uso na barakoa zinazovaliwa wakati wa upasuaji kutoka China, Ufaransa na Ujerumani kupitia shirika la afya duniani WHO. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari mbalimbali.